Ezekiel si mtumishi wa Mungu. Binafsi nikiulizwa, Ezekiel si mtumishi wa Mungu.
Unamaanisha nini kusema?
Namaanisha kwamba I know he is a Masonic. I know he follow cults. He does cult matters. I know that he participates in so many ritual activities. Mimi ukiniroga leo, kesho nitaiona, nitaitoa na nikurudishie. Si kwamba siwezi rogeka.
Nikumalize.
Wamejaribu hata yeye Ezekiel kuniroga, wamejaribu kunitumia mpaka wasichana wanawake hapa. Tangu mimi naweza kumpiga vita Ezekiel, ametuma warembo wake pale, waje paka kumtongoza hapa. Kwa hiyo Ezekiel hapa nimeona hapa.
Kweli.
Hapo ndio mwisho wake hapa. So Ezekiel si pastor, Ezekiel ni tapeli. Ukija hapo kuniambia mroge mtu, mimi namroga nimuue. Mbona umeniwekea hela? Namuondoa mimi.
Hiyo inakuwaje mtazamaji, inajulikana kama Kaka na hapa ndani leo tuko naye daktari ambaye ningependa tu tuweze kupiga story naye na zaidi ya yote tuweze kujua inakuwaje katika upande wa kwake na tuweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwake, manake siku zote wanasema kwamba yeye ni kati ya wasomi, yeye ni kati ya watu ambao kwa kweli wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Nisiseme sana tu, ila niweze kumruhusu aweze kupiga introduction ya kwake ama aweze kujitambulisha kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kumtizama ndani ya mitandao. Hujambo?
Jambo bwana. Kwema.
Inakuwaje?
Nashukuru bwana. Mambo yanaenda.
Kweli kabisa, pia sisi tunashukuru imetulazimu tuweze kupiga mbili tatu ili tuweze kufika kwake daktari.
Karibuni.
Labda kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza ndani ya mitandao ya kwetu, ningependa tu uweze kujitambulisha ili tuweze kupiga gumzo.
Mimi naitwa Sheikh Abubakar Al-Ghazali Charles Ogenda Odongo Olonde wa Mungu. Olonde wa Mungu, the last word. Olonde wa Mungu.
Olonda wa Mungu.
Yule kijana ambaye ukimuuliza Mungu anapatikana wapi, anaweza kupa maelekezo.
Kweli?
Nikakwambia anapatikana maeneo haya katika mbingu hii, na anapatikana kwa ustadi huu na kwa umakinikia huu, aka fimbo ya Ezekieli. Yani mimi ndio fimbo ya Ezekieli, nilimchapa staili ambayo haijaipigwa.
Kweli? Labda kuna wengi watauliza.
Hapa ni makao makuu yangu hapa Kilifi County, Kilifi Township, Makao Village, kijiji cha Makao ndipo napoishi mimi.
Kweli. Hapo ndipo unakoishi. Simu zinaingia, wateja wanakutafuta daktari kweli kweli. Siri ni gani?
Asili ni kufanya ukweli tu, mambo kazi ya ukweli, na kuepukana na utapeli.
Kweli.
Kitu kama ukijui unajifunza kwa wenzako, kwa walimu wako, basi unakuwa sawa tu.
Labda kwa niaba ya mtazamaji wa kwetu ambaye angependa kujua bwana daktari alizaliwa wapi, daktari amechukia wapi? Maanake kuna wengi wanauliza kule nyumbani, bwana amechomokea wapi? Amesema ni wa Mungu, ametoka mbinguni na kwaje?
Amna, mimi ni mzaliwa wa Mnarani. Mnarani hapa, just past the bridge.
Kweli.
Nimezaliwa Mnarani, nimesoma Mnarani Primary School. Sekondari nimesoma bara huko. Na baadaye nikajiunga na chuo kikuu, nikafanya degree ya saikolojia, nika master in physiognomia. Alafu nikaenda kufanya herbal medicine China, Japan na India. Bado nikarudi kwa ukoo wetu kuna uganga Tanzania, nikajifunza uganga, nikafunzwa kwa sababu babangu ni mganga pia. Kwa hiyo mimi ni Mjaluo Msukuma.
Ndio Msukuma. Unasema kwamba mtoto wa Kisukuma yule.
Mtoto wa Kisukuma huyu. Wale wachawi kabisa.
Bwana, umetaja kwamba wewe ni wa Mungu, lakini pale pale nimesikia kusema kwamba wewe ni mchawi.
Kwa kweli.
Wapi ndo wapi? Mungu uchawi?
Kwa sababu huu uchawi ni elimu ya Mungu na watu wao hawajui.
Kweli.
Wao wanaona kwamba uchawi ni elimu. Nataka nikupe mfano kidogo tu. Alichukua tope Yesu, sawa?
Kweli.
Alichukua tope akaifinyanga finyanga na akampaka yule kipofu. Alitemea mate na akampaka yule Ile ni sayansi tunatumia sisi.
Kipofu.
Mchanga ni mchanga ule ule. Huu hapa ni mchanga. Mchanga wa njia panda. Huu pia mchanga wa njia panda dume, mchanga wa njia panda jike.
Kweli.
Kwa hiyo ikiwa mchanga unatumika kwenye tiba kutoa mikosi, mabalaa, basi watu tu hawajui, wanafaa waitumie mpaka makanisani. Vitu kama chumvi ya mawe, miti inafaa itumike na kila mtu. Lakini tumetengwa sisi kwamba hatufai, jamii kwamba imepewa uelewa kwamba sisi si watu wazuri. Ndio maana nikaja nao sasa nikawa nawatoa mle makanisani wale ambao sasa ni wetu na hujifanya kwamba watakatifu. Ndio hapo nikaingia na Ezekiel kiwanjani.
Umesema kwamba
Nikamuomba hivi kwamba bana, tafadhali wewe si wa Mungu, ninaomba serikali itanipa kiwanja, mimi na wewe tukae, mimi mashariki wewe magharibi, alafu kamera zisitizame, wewe uombe ukiwa kule, mimi niombe nikiwa huku.
Nikamwambia mimi nitampatia siku 3 aombe, lakini mimi nitasimama naye jisaa hili.
Kweli. Limoja.
Mimi nitaomba maombi yangu jisaa hili.
Moja.
Nikampiga radi mimi. Alikataa kutukuja kiwanjani.
Akahofia.
Anaogopa.
Bwana daktari, wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanampiga vita sana yule mchungaji Ezekieli.
Sawa.
Umeonekana si mara moja kwenye vyombo vya habari ukisema kwamba umempa muda utakuwa unammalizia.
Sawa.
Hauogopi kwamba yule mtumishi wa Mungu atakufanya vibaya wewe?
Kwa kweli kuna kitu kimoja watu hawaelewi kuhusu binafsi, kuhusu mimi.
Kweli.
Naona watu hunitazama alafu hawakuwa hawanimalizi. Kwa sababu mimi kusema kwamba Ezekiel si mtumishi wa Mungu. Binafsi nikiulizwa, Ezekiel si mtumishi wa Mungu.
Unamaanisha nini kusema?
Namaanisha kwamba yule ni watu tu. Yaani yule ni mshirikina tu mzoefu. Yule anatumia tekniki ile ya Mungu kuibia wananchi pesa. Ushaelewa? Yale maji anayouza, vile vitambaa vinavyo, kwa sababu mimi nimevipima. Huyu ni tabibu. Na nature yangu ni kufanya tafiti.
Kweli.
Huwezi ukatibu mtu kama hujamtafutia utafiti ugonjwa wake ni gani. So nililetewa yale maji hapa na client from America.
Kweli.
Ametumana maji akaja nayo. Akachukua yale maji akaniambia, daktari, I trust you. Chunguza maji na nini. Nikapata yana kiumbe. Kiumbe yule kazi yake unapoosha yale maji, ile nyota yako wana benefit nini Ezekiel. These are spiritual matters. And if he benefits from your star, from your zodiac sign, that it means there's a percentage of decrease of success that itaenda kwao. These are spiritual matters that people need all to know. Unaona? So that's why I came in public. And then the other thing that he did, alichukua, he took an Islamic fellow and bribed him 100,000 to come and show off that he is healing them. So to attract the Ummah Muhammad into his crowd.
Kweli.
Because in the nature of successful, he believed that there are successful people in Kenya, part of them are Muslims, part of them are Christians. We have only two religions which are successful in Kenya. The Christian, Islamic religion and Christian religion. You see, and we are brothers.
Kweli.
Sasa yeye, he wants to own all the crowd with fake miracles. So when I saw that, and I know his history, where he came from, I know he is a Masonic, I know he follows cults, he does cult matters. I know that he participates in so many ritual activities. So why don't I come out and tell people, the public of Kenya, this guy is fake? And that's what I did. And I cannot fear, I cannot regret it. Neither do I intend to stop.
Kabla utupeleke moja kwa moja mahali amechimbuka yule Ezekieli, kuna wachungaji wengi ambao wako chini yake, kuna wale ambao labda wako juu yake, na kuna wengi ambao wanamsifia, akiwemo Ng'ang'a. Hivi karibuni amejitokeza akasema kwamba yule ni kijana mdogo lakini anafanya vizuri, umati unamfuata kweli kweli. Je, unahisi kwamba hizi nguvu zake Ezekieli anazitoa wapi? Maanake amesema kwamba si za Mungu.
Ikiwa anasifiwa na Ng'ang'a, Ng'ang'a ni nani?
Mchungaji.
Ng'ang'a mwana Masoniki yule. Yes. Ng'ang'a mwana Masoniki. Nenda muulize Ng'ang'a hivi. Wewe hukuwahi kuwa Gorilla Base na Olende? Muulize usoni. Akikataa, yaani alafu kuna kitu kinaitwa body language and speech analysis.
Kweli.
Katika physiognomy ni kitu nilikisoma. Ukimuuliza yeye mtazamo usoni, reaction yake atakutusi, I know. But utakuwa umemuuliza kweli. Unaona?
Kweli.
Hawa wote unaona wamefaulu hawa wote. Wote unaona wamefaulu hawa. Walipitia Gorilla Base. Nimeeleza katika interview ya juzi tu kwamba Gorilla Base iko pale kwa PPO. Hata mkitoka hapa mnaweza enda kwa ofisi ya PPO muulize pale, afande, tunaomba kuuliza hapa nyuma huwa kuna watu wanaenda kuomba, utasikia wewe tena walivibia mpaka njia na mwenyewe plot. Walivibia njia na walitengeneza wao because wanajua wakifika kule wanapatana na ma agents wa satanic cults tofauti tofauti. Sasa wanakuwa selected, wewe wataka nini? Wewe wataka nini? What can you offer? What can you offer? Yes. Na hapo Ng'ang'a aliomba pale, nilisema Laya aliomba pale, mabishop wetu wengi, Mweru aliomba pale. Hapo ndio chipuko la machipuko yao. Sasa wataniambia nini ambacho sikijui? Ezekiel alikuwa mtu wa mkono wa Mary Kagendo. Mary Kagendo alikuwa mchipuko, Ezekiel alikuwa mpango wake kando. Alikuwa akipiga keyboard pale. Nani asiyejua?
Kila mtu anajua Mombasa hapa kuhusu historia ya Ezekiel. Kwa hiyo si kitu kigeni kwamba ati cha ajabu kwamba ni kipya, hapana. Ni ukweli ulio wazi.
Nilipokuwa napitia comment section ya video ambayo ulifanya hivi karibuni, niliona washirika wale wa Pastor Ezekiel wakikemea wakisema kwamba wewe utafariki, wanakutumia fire, watakumaliza kabisa.
Sawa. Nife nini, nitakufa, sawa. Bana, sikiza kwanza nikueleze usichofahamu kuhusu mimi ama wasichofahamu kuhusu mimi.
Ehe. Ehe.
Fahamu kwamba mimi nilikuwa Mkristo kabla sijakuwa Muislamu.
Kweli?
Yes, nimepitia Bible School, Word of Faith Bible Institute, na nikapita somo la imani, Principle of Faith, nilipata 100%.
Ehe.
Unasikia?
Kweli.
Nimefunzwa chini ya Winners Chapel. Unavyoniona.
Ehe.
Sawa? Na nikahitimu na nikafungua kanisa na inaendelea mpaka leo.
Wapi hapo?
Unaelewa?
Ehe.
Mimi nina mpaka mwanangu ambaye niliwaombea sala ya toba, niliwatoa kwenye pombe na mpaka leo ni wachungaji na maaskofu.
Kweli?
Hii Kilifi County unayoona. Hii Kilifi County unayoona.
Ehe.
Unasikia?
Kweli.
Kwa hiyo nilisoma kufika kwa uchungaji, nikaona haitoshi, nikaenda kujiongeza elimu ya Kiislamu, nikapata hii ndio dini ambayo inanifaa binafsi, nikawaacha ile huduma iendelee. So huongei na mtu asiyefahamu Biblia, mimi naongea na qualified hapa. Sawa?
Kweli.
Mimi nimefunzwa tu na nikahitimu and I graduated.
Ehe.
Yes.
Hatari sana.
Kwa hivyo si simami tu ati nikaongea ati nikaquote Biblia kwa mimi wazimu, hapana. Huyu ni ex pastor, my friend. Yes. Hilo ndio nafikiri wasiojua. Sasa wao wakinitumia mimi moto. Sasa moto gani wanatumia mimi?
Fire.
Because between you ukiniangalia hapa nimevaa sayari.
Ehe.
Sawa? Hapa niko na green garnet. Hapa niko na red garnet.
Ehe.
Sawa? Hapa niko na blue sapphire.
Ehe.
Sawa? Hapa niko na yellow sapphire.
Zote zinamaanisha nini?
Sawa? Sasa hizo ni nguvu tofauti tofauti za nini za elements ambazo ni pia backup.
Ehe.
Sawa?
Kweli.
Za kuvuta negative energies na za kuondoa, za kutoa negative energies na za kuleta positive energies.
Mhm.
Bado vile vile mimi ni mwanadua. Sawa?
Unapiga dua kwa Mungu.
Mwanadua mimi wa kila siku, hata naombea watu kila siku dua. Ushaona?
Kweli.
Ni mimi tibabu. Mimi ukiniroga leo, kesho nitaiona, nitaitoa na nikurudishie. Si kwamba siwezi rogeka.
Nikumalize.
Wamejaribu hata wewe Ezekiel kuniroga, wamejaribu kunitumia mpaka wasichana wanawake hapa.
Ehe.
Tangu mimi naweza kumpiga vita Ezekiel, ametuma warembo wake pale, waje paka kumtongoza hapa.
Kweli?
Wamekuja hapa kutibia vile wameishi hapa.
Ikawa?
Wakafanya vituko, hawapiti, hawachomoki, wataniweza wapi? Nilionea 18 wakifika wakikuja.
Eh.
Kwa hiyo wale wanaonitusi kwenye comments kwamba nini, na ni vile wanaosema hivyo wameweka majina yao fake kwenye YouTube.
Ehe. Eh.
Ningipata jina la mtu nilijua jina lake na muondoa mimi, nimeshawaambia. Sawa? Nakupigia hii nakusomea faraki tu.
Unakuisha.
Nasoma kinyume nyume uone kama utabakia, ubaki mtu.
Umesema kwamba mchungaji Ezekiel ni Masoniki, ukataja kwamba ameingia kwenye nguvu nguvu fulani hivi. Je, uhakika wako ni upi kwamba yule mwamba ni Masoniki?
Mimi binafsi ni naweza sema ni mwanamasoniki ambaye alitoka chama cha Masoniki na akafomu chama chake.
Mhm.
Sawa? Cha cult tu kama Masoniki.
Kweli.
Kulingana na mimi nimeingia Masoniki ama I became a Satanist in when I was 13 years.
Miaka 13.
Miaka 13 mimi napotea. Mamangu ananitafuta, namuona hanioni. Sawa?
Ehe.
Naenda shule break time nishapotea, nimeenda baharini kule, mimi nimeenda mizunguko yangu, mimi nikirudi nina hela. Ushaelewa?
Kweli.
Maisha yangu mimi hata ukienda ukiuliza hapa mahali nimelelewa, hata wanaonijua watakwambia wa maajabu. Yeyote ambaye ananijua mimi atakwambia wa maajabu. Si ati watakwambia huyu wa maajabu. Anayenifahamu tangu udogo wangu atakwambia wa maajabu huyu ako hivyo, mpaka wamenizoea.
Ehe.
Kuna ile kutengwa, kuogopewa, alafu mtu aje akuzoee sasa kwamba mimi nimemzoea bwana yuko hivi. Mimi simsingizie Ezekiel bwana. Unaona?
Mhm.
Siwezi msingizia Ezekiel kwamba ati na beef gani naye. Ni kwamba if you are blue, be blue. If you are red, be red. Mimi ni mganga, mimi ni mchawi, mchawi tena namba 1 duniani. Mimi naweza kuroga, si lazima nishike dawa. Nikitamka tu kama nimekuroga. Because tunaenda na aura, tunaenda na zile kama na vibrations za nini za hizi nini za hizi energies ambazo tuna control.
Mhm. Mhm.
So binafsi na control vikosi vikubwa sana vya majini. Kwa hiyo si lazima nishike dawa nikuroge, nitamke tu vile jini asikie tu nimesema, atafuatilia hiyo na itatekelezwa. Unasikia?
Kwa hiyo Ezekiel hapa nimeona hapa.
Kweli.
Hapo ndio mwisho wake hapa. Na mimi nilisema kwamba nitamuondoa kwa sababu gani? We don't need a country ambayo iko moto na baridi. We need, alafu kuna siri moja ya Wakenya ambayo hujui.
Kweli.
Wakenya hawapendi uongo.
Kweli.
Wakenya hawapendi uongo. Au kuku warudishe ndani. Wakenya hawapendi uongo. Wakenya hawapendi uongo. Na huu uongo ambao nausema mimi ni ule ambao Ezekiel anaufanya. Kwa sababu ana manipulate society. Hii ni community yake ya Kenya. Instead awafundishe on how to stand by themselves and creating their own new power because everybody has it. Yeye anawafanya kama slaves. Ukiangalia hata wazombi wanaoniandikia mwenyewe maujumbe kwa YouTube wa kunitusi ama kusema mimi nilaaniwe ati fire. Fire gani sasa hiyo? Fire ya maneno unaandika? Eh? Si fire kama wao wanataka, mimi nitakuja peke yangu, siji na backup yote. Wao waje group, tupewe kiwanja, kamera isimame. Alafu muone, itawashangaza hiyo siku.
Una machungu sana na Ezekieli.
Unajua yule bwana, yaani yeye mwenyewe kwanza ni mgonjwa hapo alipo.
Ugonjwa upi?
Kamuulizeni wewe ni ule mwili. Ezekiel ni mgonjwa hata nguvu za kiume zenyewe anasema. Nilisema angalia hivi video nyuma, nilisema hana nguvu za kiume.
Zilienda?
Kama yeye anaombea watu wapate baraka na nguvu za kiume, mwenyewe mbona ajiombee yawe na nguvu za kiume? Hata mkewe mwenyewe husema live kwenye mitandao kwamba mume wangu, hata anaambia wasichana wengine ambao wanakuja pale kufuata Ezekiel. Kuna wasichana wa Madam Ezekiel huja pale kumtaka Ezekiel, waambia sasa huyu atakufaa nini huyu na hawezi. Anagonga na washiriki na viongozi wake, anasaidia show. Unaona? Sasa sikiza, mimi simsingizie Ezekiel. Hii taarifa unaweza kumuuliza tu. Sawa, namwambia nini amesema. Akiwa anaona kama nimemuonea aende mahakamani akasema nachafua jina lake, tukutane naye huko kama ana roho.
Uone
Wale ndio mshindia wapi? Mahakamani sitakuja.
Kweli.
Atumie mguu ama gari ya mahakamani. Sasa tumie mguu.
Kweli.
Akija tu nakuta nyayo. Na ikamtongo pale akija akaenda tu kaya alikuwa chote mchanga. Nimpata kwa karibu sasa. Hapo ndio nimpata kwa karibu. Ama
Alafu mfanye vibaya.
Vibaya.
Kwa hivyo sasa tuseme hapa
Yaani ni vile timing yangu na yeye, mimi kwanza namjua timing kutokana na nyayo zake. Yaani hiyo ndio kidogo kidogo imemdelay kumuondoa. Lakini endapo nitapata, najaribu nipate access, nitume kikosi fulani ambacho kitaenda kwa karibu naye. Tupate ile nyayo yake ile.
Kosha yeye.
Nampiga na umeme yule mpaka utamhurumia. Kwa sababu unajua mimi sipendi kitu kimoja. Mimi sipendi mtu ambaye ako mara mbili.
Utajuaje kama aliokoka akatoka kule kwenye Freemason?
Asma, yule mwana masoniki. Mimi kwa nini? Mwili baba wa kiroho yule. Si mwana masoniki pia. Nilimwambia tena baada ya mimi huyu Ezekiel nimezana naje kwa Muiru. Na sijamaliza taarifa yangu ni hiyo hiyo. Na nimetoka kwa Muiru wote naje kwa Kakande, namsikia sana huyu Kakande. Sawa? Na namjua mwana masoniki pia. Sawa?
Kweli.
Sasa mimi hawa mapasta fake nimewavalia njuga. Na wacha nikwambie, kama kuna mtu ambaye akikwambia kitu kitafanyika ni mimi. Put it in your notebook. It can be this year, it can be next year. Lakini nikimaliza na Ezekiel naja kwa Muiru. Because yeye amemhonga Ezekiel awe babake wa kiroho. Muiru si babake wa kiroho. Ile Ezekiel ni life ilifunguliwa hapa Shanzu hapa.
Kweli.
Unaona? Alikuwa kwenye branch ya Bishop Joshua. Bishop Joshua ndio babake wa kiroho Ezekiel. Baada ya Ezekiel kutoka kwa Amerika Gendo. Umeona?
Kweli.
Alafu ndio pale pale ndio akaingizwa kwenye Masoniki na nani na Muiru. Unaona? Kupitia wapi? Gorilla Base. Wao akija kuomba. Akaambia kuna chama kizuri, uko tayari utoe watu wa kwenu, Akatoa kafara watu wa kwao. Akawa a pure satanist, sawa?
Kweli.
Akakuwa introduced to satanic world, hivyo ndo akakuzwa na akataka kutajirika kupitia neno la Mungu na akawezeshwa pale wapewa pete kama hizi tu. Ukishapewa moja mara mbili tatu tosha, wewe fanya mambo yako, toa macheni tu, ukivaa makitambaa tu, ukikitoa hivi, ukikifanya hivi, basi watu wanavutika. Unaona, unaweza ku control umati mkubwa. Umeona?
Kweli.
Unaona kama watu wale ambao wanaombega watu wakiwashikia mkono wanaanguka. Kama anaombea watu mtu anaanguka, niambie mimi nikupatie mtu wangu mmoja hapa aende, kama akimshika mkono ataanguka.
Mimi nikienda pale nitaanguka.
Kwa sababu pengine wewe nguvu zako za kiroho tofauti na vitu tunavyojua sisi.
Kweli.
Lakini akienda mtu ambaye anajielewa, haanguki.
Unaelewa?
Kweli.
Anguki. Zile ni influence za nguvu ambazo hata wewe sasa hivi unaweza kukutia hii chupa si ni maji haya, nikatia dawa haya na nikakupatia nikakwambia haya, hii dawa hii basi inasaidia kitu fulani. Nenda umufanyie mtu fulani hivi na hivi, ukimnyunyizia kweli utapata kile kitu ambacho kimefanya kitafanyika. Unaona? Na wanatumia hii miti tena pale kwamba hata Wakristo wanafaa watumie huu uganga na ushirikina bila kuambiwa ni kitu kibaya, kwa sababu Yesu alipaka tope nini mchanga, akamfanya kipofu akafanya nini?
Akaona.
Akaona. Na iko mifano mingi, akageuza maji ikawa divai, pombe wakawa watu wakanywa mpaka wakalewa. Unaelewa?
Kweli.
Kwa hivyo hizi miracles zipo na zangu za kale zinafaa zitumike, lakini watu hawazitumii. So Ezekiel si pastor, Ezekiel ni tapeli.
Kulingana na wewe hapa nchini Kenya tumeona wachungaji wengi, akiwemo Ezekiel, yupo Pastor Ng'ang'a, wengi tuwataje. Je, unahisi kwamba ni mchungaji yupi ambaye wa kweli anasema kweli kati ya wale ambao wako famous sana? Manake kuna yule mchungaji mmoja ambaye sijawahi kumuona ukimtaja kwenye habari za kwako.
Kama nani?
Yule Mjaluo mwenzako yule.
Ah, unaulizia kuhusu Owuor.
Ehe.
Siwezi kuongea sana kuhusu Owuor, eh?
Ehe.
Kwa sababu Owuor kwenye mikutano yake kuna siku niliona malaika.
Malaika wa Mungu ama malaika wa shetani?
Malaika wa Mungu. Mimi nisema ukweli, mimi mpenzi wa Mungu, sina dhambi mimi.
Kweli.
Kati ya majina yangu mimi mmoja wao, nickname yangu huwa sina dhambi.
Ehe.
Nitakwambia hivi, nitafafanua.
Kweli.
Waona ile worship na nawafunza hao watu wa Owuor. Waona ile worship huwa wako nayo. Ile worship ambayo wako nayo, basi huwa inashusha utukufu. Sasa ile worship yao mahali wanakosea tu, huwa wanasimama wao wakiworship, wanafaa wakae
Chini.
Wakikaa kwa mother earth na wasiwe na viatu, hiyo tu. But those people are powerful spiritually, I can tell you. There is nothing like anything to do with demonic on Bishop Owuor, I cannot lie.
Kulikuwa na kipindi fulani taarifa zikaenea kwenye mitandao kuhusu nyoka fulani ambaye
Kuhusu nyoka nakumbuka. Sikia nikwambie,
Kweli.
kila mtumishi wa Mungu ana upako wake na ana malaika wake ambaye anamletea ujumbe, sawa?
Kweli.
Na pale pale shetani pia huwa kuja kuchafua. Unaona kwamba kuna dereva alienda akaona, I remember the story, it was around 2015.
Kweli.
Dereva akaenda akaona sijui nyoka, akaambiwa asiseme, alipoambia bibi yake akafa. No, that information is a lie. It was a created information to manipulate ama ninio. Lakini mimi nakwambia from my own angle, mimi nawajua hawa kama uko Owuor ni mmoja wao, kwani naogopa kumwambia anifanye nini? Anifanyeje yani?
Labda ni mkubwa wako kwenye degree ya kimasoni.
Ama anipeleke wapi? Hapana.
Ehe.
Owuor hajawahi kuwa mwanamasoniki. Bishop Owuor hajawahi kuwa mwanamasoniki, na angelikuwa mwanamasoniki kwenye ile eneo ya juzi ningemtaja.
Ehe. Tumtaje msema kweli Pastor Ng'ang'a yule. Je, unahisi kwamba yeye ni mkweli?
Ng'ang'a si msema kweli, Ng'ang'a ni mwizi tu, sawa. Katika masoniki Ng'ang'a digrii ya nafikiri ya 8 yule yuko digrii ya wizi namba 8 kwenye zodiac sign ni Scorpion sign.
Ehe. Ehe.
Scorpion sign ndio namba 8 na ndio yuko yule digrii ya 8 na haiwezi ondoka hapo akapanda tena, manake hawezi kulingana na yule ni wake.
Kweli.
Ng'ang'a ni muhimu, ni mwizi, na ndio unaona Ng'ang'a ana support nani? Huyu Ezekiel. Wale masonic wote wanajuana. Unaona?
Kweli.
Wanajuana. Na Ng'ang'a maisha yake ama hii injili yake, era yake imeisha. Unajua era yake iliisha wakati gani?
Ehe.
Wakati alimtoa Bishop Wafula wa Mombasa. Hapo ndio Ng'ang'a downfall yake ilikuwa imeisha, na Ng'ang'a hawezi rudi kuwa Ng'ang'a yule mnamjua tena. Kutachipuka wengine, sawa, na Ng'ang'a atafilisika hata kushinda huyu Ezekiel.
Kweli. Ana hela. Ana hela yule.
Haina shida, hela kuwa nazo shida, lakini jua hela inatumika na kuna yenye Najua ana hoteli, nafahamu.
Ehe. Kweli.
Nafahamu mtu anayejiweza ng'ang'a. Nafahamu kabisa anajiweza. Lakini huyu bana kwa ukweli ni kwamba downfall yake ndio hivyo anaenda, ndio hivyo anaisha. Hela yake imeisha.
Umetaja kwamba atafilisika kama Ezekiel. Ezekiel amefilisika yule.
Ah, wewe huoni? Wewe huoni? Washirika ana tena.
Kweli?
Ana. Washirika Ezekiel ana. Kama unataka nini nenda kuuliza, anaweka mitandao, anaweka kila kitu pale. Ana publish. Sawa?
Kweli.
Unajua anapata watu gani siku hizi? Anapata wala kumwomba unga. Utajiri wake yule alikuwa anapata matajiri wale mabankers, managers, unaona?
Kweli.
Wale watu wakubwa wakubwa wale wabunge, unaona? Wakaenda pale wanampatia bahasha kubwa kubwa. Sasa wasomi wameshaona ukweli kwenye mitandao, waende wafanye nini hapo? Waende ukaibiwe nyota. Haendi. Haendi.
Washangaza sana.
Haendi tena. Tena angalia. Saa hii sile kanisa ya Nairobi. Wanataka kuhamia kule, wanataka kuingia hapa show kwa nini?
Sielewi.
Atulie tucheze ngoma naye hapa. Ako territory yangu yule asumbui hata robo. Tena najua hapo alipo. Watu wanatapeliwa pale, wanatapeliwa hata wengine wanakuja hapa. Wakishafika police station wanaletwa hapa. Hata hapo kuna kijana hapa aliibiwa juzi huko. Pesa zake na akafukuzwa huko, ameletwa hapa. Na mkafaa kumkatia tikiti arudi kwao huko aende akasome. Yaani pale ni kambi ya waizi. Pale amefika mpaka waizi ndani. Ezekiel.
Kweli?
Pale kuna mama alienda kuiba vitu akamletea Ezekiel. Ako pale ndani. Wazimu yule mwenye asumbuliwi na mtu huwa pale. Hata Ezekiel mwenyewe anamwogopa. Na ni mtu wake.
Juzi kutokea mama fulani kutoka Nairobi akaja na hela takriban
milioni 6.
Kulingana na wewe, maana umesema kwamba wewe unajua mambo kabla hata yatendeke. Je, unahisi kwamba ile ilikuwa ni hela ya kweli ama ilikuwa?
Nitakujibu. Ile hela ni ya Ezekiel. Ile hela ni ya Ezekiel. Kampuni mama aje create simu. Anataka show.
Unajuaje?
Wandani wa Ezekiel walioko na Ezekiel hawampendi. Unaona Ezekiel amezingirwa na maadui na hata hana habari. Wanasema hivi, Efraimu ni mkate usiogeuzwa, Efraimu amechanganya na mataifa, nguvu zake zimeonekana huku na kule, na wala hana hata habari. Sawa?
Kweli.
Nguvu zake zimeonekana huku na huku na hana habari. Efraimu sasa ni huyu Ezekiel. Mimi nakwambia mpaka waje karibu naye hivi. Sawa? Wananipa taarifa. Sasa hivi tuna hivi, sasa hivi tunaenda hivi, sasa hivi tunaenda. Ile ni simu imekuwa created. Sawa? Ukitaka kujua, fuatilia huyu mama ametokea wapi.
Sema Nairobi kule.
Ona ni swali. Jamii tu physiognomically na hata body language ukiangalia. Mtu atoka na Nairobi na mamboga, Aje na ile kitu ya kukatia mboga ile wanavaaga kanisani vitu.
Sema kwamba alitomoka hivyo hivyo.
Hapana. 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 Nairobi na Mombasa si karibu. Ndugu yangu. Kenya ime advance. Hii Kenya haipendi uongo. Ile pesa ndugu yangu ni ya Ezekiel mwenyewe. And mimi if I can tell you ati wengine wakati wote ati DCI have gone to record statement. Sasa amechukua maskini ambaye anawaangalia wewe hapo, alikuwa anajua wamefaa wachukue taarifa na hivyo. Hamna kitu pale. Amecreate scene. Yaani hana idea na hana mchomoko, yaani hana muonekano sasa hivi. Unaona? Kama anajua sura yake imetapakaa kote.
Nimemchamba sana mchungaji Ezekiel, ni kati ya watu ambao wana wafuasi wengi. Ila sasa nije kwako. Wengi wanasema kwamba madaktari kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapokea hela sana.
Sawa.
Ila kulingana na serikali ya kisasa wanasema kwamba ushuru mnalipa ama inakuwa kwaje?
Kwa kweli ni jambo ambalo nilizungumzia kwenye video iliyopita kwamba nilikuwa naomba serikali ili hata mimi binafsi ituwekee, maana mimi niko chama cha waganga na mimi ni director wa nidhamu Kenya nzima. Mganga yote akifanya kitu kinyume na yenyewe, mimi ndio kutoa adhabu.
Kweli?
Na mimi sinaga huruma. Yaani sinaga huruma kwamba ameenda kutibu mtu akamdhulumu ama akateka advantage ya mgonjwa, Nikisikia mimi naweza kuroga hata kabla sijui. Wewe mganga wewe.
Roga mganga.
Tunakuroga atuletea aibu. Atuletea aibu hapa. Kwa sababu hiki tunaweza kifanya itatapakaa kwa hata huyu mwenye amefanyia hapa ataambia ngapi? Ataambia wengi na familia na marafiki, sio?
Kweli, kweli.
Ameharibu CV kwa waganga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemwomba Mheshimiwa Rais kwamba atuwekee mikakati ambao tunaweza kulipa. Wewe hapo mfika umeona watu wangapi? Sio watu wengi hapa.
Wengi tu.
Wagonjwa.
Kweli.
Kwa kila mtu analipa hela. Mwenye analipa 21,000 ndio hela ya chini. Mwenye analipa 50,000, laki, laki na nusu. So kwa siku kwa mfano nikipokea wagonjwa wa laki hata watano, ama sita, sio 600,000.
Kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi kama Mkenya ambaye anapenda nchi yake, ningependa kuparticipate pia kulipa ushuru, lakini watuwekee taratibu. Unaona, vibali tuko navyo sisi. Lakini unajua
Serikali inakujua kabisa kwamba wewe ni mganga.
Niko na cheti hii, kiko hapa ndani tu. Mpaka kadi yangu iko. Nitakuonyesha tu hapo. Yaani ni kwamba tuwekee mikakati ambayo tutakuwa tunalipa ushuru, kwa sababu waganga, sikudanganye, tunapata hela nyingi. Na si peke yangu, waganga wengi wanapata hela nyingi. Na endapo tuta participate kujenga hii taifa, participate ni kuwekeza kwenye ushuru. Hii nchi inahitaji sisi tutoe pesa ndio tulinde.
Kweli.
Hawa askari tunawalipa sisi. Hawa mawaziri tunawalipa sisi. Sasa mimi kama naserve watu kama 20 kwa siku, kwa nini nisilipe ushuru pay as one? Lakini kama sasa mimi na staff wangu nimewakatia NHIF juzi tu kwamba kama wana dharura ya hospitali, huduma ambao watataka sisi za hapa, wanataka kwenda hospitali, anapata ajali ama ana ugonjwa, anataka operation, unaona? Wao wenyewe ni rahisi wao kwenda kule.
Kufika kule.
Kwa hivyo vile vile nataka niwafanyie taratibu zote tu wawe kama civil servants ambao wanalipa ushuru, ili akienda mahali awe na haki, naelewa. Na ni kitu ambacho nilikiomba juzi kwamba waganga tulipe ushuru na serikali itupatie procedure ya vile tutakavyolipa ushuru. Unaona?
Asante kwa kuweza kuikumbusha serikali kwamba mnafaa mlipe.
Yeah.
Najua umetaja kwamba Ezekieli amechanganya si baridi si moto, kwamba anaingia kwa Ukristo na pale pale ana ushetani. Wewe nikifika hapa nilijulishwa kwamba umeenda msikitini. Wewe unahisi kwamba wewe pia uchanganye ushirikina na uungu?
Kweli mimi nilikuwa nimeenda msikitini kweli, na mimi ni mshirikina kweli, na mimi nilitangaza kwamba mimi kama ni motoni nitakwenda mimi, hatuende sote.
Kweli.
Ndio maana unaona hapa hakuwa na wanangu, watoto wangu waishi hapa. Hapa ni kambi ya shetani, kazi tu hapa. Kutoa majini kwa mwili wa mwanadamu, mwenye hapa hakuna mtoto wangu hata mmoja. Unaona? Watoto wangu wako huko.
Mbali mbali.
Ni kama mahali mbali na nyumba zingine nimejenga, si hizi peke yake. Hii hapa kazi. Umeona? Na mimi sikatai kwamba mimi sio kusema kwamba mimi ni mtu mzuri. Mimi sikuja kwa kamera kwamba mimi ni mtu mzuri. Ile kwamba mimi am animal in human form. Sawa? Yes, na nimejikubali kwamba mimi am an animal in human form. Mimi si mtu mzuri. Kweli si mtu mzuri. Kama naweza nikapaa nikapotea hapa nikaingia Israeli nikafanya vituko nikatoka zangu nikarudi Palestina nikafanya vituko nikarudi zangu Uingereza nikafanya vituko nikarudi zangu Kenya hapa hivi. Mimi si mtu wa kawaida.
Kweli.
Unaona? Na najikubali kwamba mimi niko hivi. Hata watu wa kwetu wananijua wako hivyo, wamenizoea hivyo tangu niko mdogo, unaelewa? Kwa hiyo mimi nilijikubali na kwamba mimi ni election fulani ndio inanihusu. Sasa mbona wengine wasimame hapa kwamba sio washike Biblia? Na Biblia ni mtu tunamjua, unaijua. Unaona nimekupa historia yangu ya mimi na Ukristo. Kwa hiyo Biblia ni kitu ambacho naifahamu. Singependa waichanganye. Umeona? Kwa sababu ile kuichanganya wana confuse wananchi. Unakuta sasa hivi kuna suicide nyingi mwaka huu. Suicide ziko nyingi. Ndoa zinapigana wengi. Kwa sababu gani? Hawana knowledge. My people are destroyed from lack of knowledge. If thou reject knowledge, knowledge will reject thee. If thou reject knowledge, I God will reject even thy generation. Unaona?
Kweli.
Hosea 4:6, eh?
Watu wangu wanapotea kwa kukosa.
Hiyo maarifa. Sasa hawa watu walikuwa wanakuwa informed vizuri, hawa wananchi. Ingekuwa si rahisi upate suicide. Si rahisi ucheat.
Kweli.
Wewe saa hii society imekuwa manipulated kwamba unafaa uwe na boyfriend mmoja na bwana mmoja na nini. Lakini the reality unakuwa na boyfriend mmoja na unacheatia watu sita. Sawa? Hii ina brainwash watu kwamba you should have one husband and one wife. Yes, let me tell you something. Mimi the advice I can give you, Hata kama wewe ni pastor uko kwa kanisa, wewe ongeza bibi. Ukisikia tu unasikia uende uchepuke, eh? Ongelesha bibi yako, mwambie tuongeze bibi. Unaona? Kwa sababu itasaidia, itaokoa jamii.
Kweli.
Hakutakuwa na vita. Hii kubrainwashiwa kwamba long time ago, let me tell you, if you follow the history, utapata watu wa zamani, uliokwenda kwao kuwatembelea, wewe ni mgeni, unapewa mmoja wa wake zake. Anakuambia, anaambiwa aje entertain mgeni.
Mgeni.
Sasa ana wake wangapi mpaka amekupatia mmoja? Can you imagine?
Wengi.
That is ni kitu ambacho kilikuwa katika hii Afrika na kilikuwa kinaendelea. Sasa kama mtu ungemtembelea tu, mimi nikutembelea wewe, one of your wife will come to the visitor's room tonight and entertain the visitor. Ikifika asubuhi, akitoka asubuhi visitor anakutoka na smile nyingine tofauti. You see, we don't have that now. Imebadilika, tumeletewa elimu za wazungu huko. Alafu hao wenyewe wametutengezea hii elimu, alafu wenyewe hawahusiki. I want to remind Kenya for one thing. Nimeona Wakenya wanaconsider sana kwenye, wanafocus sana kwa politics. Mimi nilikuwa France miaka 2 iliyopita, kukawa sijui kuna uchaguzi wa nini. Nikawauliza, kwani kuna uchaguzi hamwendi kupiga kura? Wakasema uchaguzi wa nini? Yaani hao wenyewe kuna uchaguzi wa rais na hawajui, they don't know. Mimi mzee nimejua.
Umejua.
Kenyans are more focused on politics
Than mambo
than maisha yao. Hawa wanasiasa mnafahamu, waache wafanye vitu zao huko na nyinyi mfanye vitu zenu huku, msiwahi onana, na mkionana ni briefly na usipay attention. Lakini Wakenya wanawapa attention, unasikia from January to December wana discuss politics. Now si politicians.
Kazi ipo. Tukimalizia, labda umetaja kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapokea hela. Labda niulize tu kwa mbali, ni hela ngapi ambazo mingi zaidi umewahi pokea kutoka kwa client? Na ilikuwa ni shughuli gani?
Milioni 30.
Za Kenya zile?
Ndio. Alikuwa kuna pesa yake huyo client amefanya kazi mahali akapewa tenda alafu na UN alafu ikakataa kumlipa, ikawa imekwama. Kwa hivyo alivyokuja nikamuosha mkosi, nikatoa negative energy vibrations kwake, alafu nikampigia kisomo kinaitwa Rukia. Nimefanyia Rukia ya Yasini. Alafu nikafanya Rukia ya Tukusiu. Sawa. Rukia ya Tukusiu nilichanganya na Suratu Fatiha kwa aya moja, aya kwa aya. Aya Tukusiu aya ya kwanza, Suratu Fatiha aya ya kwanza, hivyo hivyo. Kwa hivyo rukia hiyo ni mawili nikayatengeneza na nikayatuma, sawa, kwa husika. Alikuwa anadai milioni 250 na kama ameniahidi kwamba zikitoka, yeye alilipa tu shilingi 100,000 afanye kazi hiyo. Yeye akaniahidi kwamba zikitoka nitakuletea za kitu zawadi. So hiyo ni siku kama hivyo, akaja hapa bwana akanipigia simu akaniambia niko, nikamwambia sija Nairobi, nikamwambia sija Nairobi na wagonjwa. Akaniambia teremka, akaja. Anakuja na Range Sport hapa. Huyo mgonjwa alipokuja basi akaniambia mimi ile pesa imetoka, twende banki kidogo na kitu nataka kukuwekea. Kutoka pale National Bank, ndio banki yangu mimi, akanitransfer hii pesa kutoka kwa akaunti yake kuja kwa akaunti yangu. So nikiangalia balance nikapata na milioni 30.
Kwenye account.
Nikashtuka sana. Hiyo ndio hela kubwa mimi kuwahi kupata kupitia kazi hii.
Kazi ipo.
Swali lingine?
Ukitoka hapa huwa ukiitwa kusema kwamba nimekuita mahali fulani uje kunifanyia shughuli, wanafaa kukulipa?
Unanilipa kwanza ukinipa milioni 1 Kwa afadhali wewe uje, inakuwa cheap hapo, nakupa bei ya local, lakini hata Mombasa hapo ukiniita milioni 1 hiyo.
Kutoka tu hapo. Kuna yule mtazamaji labda angependa kupata, labda akupateje tukimalizia?
Wanipata kwa simu yangu, mimi naitwa Dr. Londe. Namba yangu ya simu ni 0794 309 180 na 0755 546606, lakini 0770 252 257, hiyo ni ya Telcom.
Okay.
Kwa hiyo unapatikana Kilifi hapa makao. Usiniite huko manake itakuwa ghali.
Wewe njoo hapa ofisini tukutengenezee mambo ya nyooke, na si hatuna ukora wala uongo.
Enyo.
Sisi tunakwambia sisi wa kishetani shetani kweli. Sisi tuko baridi na moto. Sisi ni wa baridi, ni baridi kabisa. Ukija hapo kuniambia mroge mtu, mimi namroga nimuue. Mbona umeniwekea hela? Namuondoa mimi.
Message yako ya mwisho kwa Pastor Ezekiel.
Kuna wale wateja wenye hayuko Kenya, labda ako huko majuu na hawezi kuja, huwa mnawafanyia?
Au wanawashughulikia wateja ambao wako nje ya nchi, huwa tunawashughulikia kwa sababu wanapiga simu alafu tunawatumia madawa kwa parcel.
Kweli.
Tunatumia dawa kwa parcel, yes. Sasa nchi zingine huwa hawaruhusu dawa kama Israeli. Unaona? Israeli wanasumbua sana. Akia Mungu, inabidi sasa mimi nipae niende in person, niende nifike kwa mlango huu mgonjwa nimwekee dawa pale nje, alafu nirudi niingie WhatsApp nimpigie simu, mwambie wewe fungua mlango, kuna dawa nimekuwekea hapa. Akifungua ndaione. Sasa unajua nimestrain, nimetumia a lot of energy na nimeenda na majini yenye nguvu ambayo lazima niachinjie kondoo, ingine nachinjie mbuzi. So but we assist them. That is the only way we assist them. Na wale ambao wako nje ya nchi wengine wanakuja. Hata wamekuja wengine kutoka Uingereza wako hapa, wako kwa hoteli zao.
Kumewahi tokea tukio kwamba umekuja kumshughulikia mgonjwa kisha akazimia huko kwako?
Kuzirai?
Ameisha kabisa, amefariki.
Hapana. Wewe tukio kubwa hilo, kufariki tena? Hapana. Unajua hapa niko na viumbe majini ndio nafanya nao kazi.
Kweli.
Sasa mimi hapa ikiwa kuna tukio kama hilo, wananifahamisha mapema kwamba anakuja mgonjwa kesho, akifika mgonjwa huyo atakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kabla mfanyie hivi. So akitokea tu nimeshampa dozi yake. Haijawahi tokea kwamba mgonjwa kafariki hapa kwangu. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Kitu shaitokea ambayo nakumbuka nilikataza mtu dawa, nikamwambia hii dawa ukimpa huyu mgonjwa na tayari nishamwangalia kaona huyu afariki. Unajua kuna watu wengine hospitali. Watu wanakuja hapa, babangu yuko hospitali. Sasa mimi nitamwangalia yule bwana kwa kioo, nikishamwangalia nimwangalie tena kwa kitabu. Nikishamwangalia alafu ndio nipeane conclusion. Sasa mimi nikiangalia nikaona kabisa huyu bwana hawezi survive. Atakufa kesho saa 9. Huyo family siwezi nikawaambia ama vipi?
Kweli.
Siwezi nikawaambia maana nitawashtua. Kuna vitu tunabaki navyo sisi kama madaktari. Kwa hiyo nikamwambia tu kwamba wewe hii dawa sitakupa kwa sababu yule mgonjwa hali yake sahihi si haongee, hali yake ni ngumu, wewe subiri, unatumia hekima.
Kweli.
Lakini sasa kukawa kuna one of their family members is a close friend of mine. Nikamwambia baba, sasa sikiza, huyu si wetu tena, hata usishughulike, ujiandaeni tu kwamba what will happen, start preparing. Na kweli kesho ikafika, maana sisi tunaona. Lakini pole kama pengine maneno haya yamekuudhi bwana mwanahabari, pengine wewe supporter wa Ezekiel, inaweza kuwa pengine wanichukia moyoni, lakini vile huwezi kufanya kitu.
Hamna. Nimekuja kwa niaba ya watazamaji ambao wametuma comment kule wakauliza wao inakuwaje unamkemea. Nimekuja kwa taarifa yao.
Mimi ndio namkemea kihaki kwa sababu taifa la Kenya linahitaji watu wa steady wanaosimama kuongea ukweli, ukweli mtupu. Na mimi nikaomba kwamba kama kweli yeye anaona mnamuonea na wao wanaona mnamuonea, tupewe kiwanja, serikali tupewe kiwanja na ulinzi tupatie, patia yeye kule, mimi huku. Tuombe, aombe na mimi niombe. Alafu tuone nani ambaye Mungu wake atamjibu. Mimi nitampiga na umeme kwenye dakika 45. Tamgawanya mara mbili yule.
Ezekiel yule.
Yaani namtamani.
Kuna wale wenye wanashangaa wewe ni daktari wewe, lakini unatibu nini na nini na nini?
Sawa, mimi natibu kisukari, natibu nguvu za kiume, lakini natibu ulcers, natibu ugonjwa wa uti wa mgongo, natibu uchawi kama umelala ukaamka, umelala ukaota wala nyama alafu ukiamka tumbo limevimba. Yaani magonjwa yote ambayo yanasumbua kiroho ya kimajini, kifafa natibu. Natibu magonjwa yote yale ambayo yanafanya mpaka mtu haishi vizuri. Yote mimi nayatibu. Nayatibu kwa sababu nina ufahamu wake, nayatibu kwa sababu nimefunzwa Na niko na elimu hiyo na ni qualified kwa sababu ya kutibu magonjwa hayo. Na ikiwa na ni kuna jambo ambalo linahitaji si langu ni la hospitali, namwambia ni la hospitali.
Kweli.
Kuna vitu ambavyo si vya vyetu na watu wengine hawajui.
Inahitaji mganga ule wa hospitali.
Wa hospitali, namwambia this one you should go to the hospital. They will assist you. Lakini hii hata kule kama wanayo ambayo hawahusu, ambaye enda kwa Olonde hii. Yeye ataisuluhisha.
Sasa hivi leo yule mchungaji Ezekiel akija akuombe msamaha kwamba bwana wangu daktari naona nisamehe.
Nilikwambia kwamba hapa ni no retreat, no surrender. Hakuna kurudi nyuma, hakuna reverse gear.
Kweli?
Kwa sababu gani?
Akija kama mteja.
The manipulation he has done, he has damaged the society by far.
Kweli.
The society that we have need to be told the truth. Nothing but the truth. Wewe saa hii ukiangalia Kakande, huyu huyu Ezekiel na hao wengine, do you know what they are doing? They are brainwashing people. Na hakuna kitu kibaya kama society ambayo inakuwa brainwashed. In 30 years to come, watakuwa zombies hapa.
Kweli.
We people who can stand for themselves. Mungu unaweza peke yako. Mimi I stood alone. Sawa? In hills and in mountains and in depressions, deep in, alone. Sawa? With no fear and I have, yani yule mtu mimi naomba tu, mimi ningetaka kufanya kitu, lakini naomba tu siku moja akubali tu tupewe kiwanja. Alafu kamera moja niziweke pale.
Wengine wanasema kama unapanga kikiki kipindi kipindi hivi.
Na
kwamba unataka kutembea na jina lake Ezekiel, maana yake ameenea.
Sasa yule ameenezwa na nini kama si nguvu zetu? Anayemtibu Ezekiel mganga wake ni mwanangu wa kiroho ambaye nimemfunza mimi Mkongo, anaitwa Matthew Dunia, ambaye nimemfunza mimi hapa nahu, nimemfunza mimi balaga hapa, nimemfunza mimi herufi hapa. Hamna lolote ambalo anajua. Mimi sasa mimi na dawa ambazo nilimpa mwanangu ndizo zilizofanya ameng'ara yule.
Kweli?
Na wote wana masoniki hao. Wote hao wana masoniki. Unasikia? Wote wao wana masoniki. Unapaka waganga ndani huko. Yule kijana ninamfunza mimi, hata ukiangalia kwenye video zangu kwa nini utapata kuna kijana hapa nimemintroduce hapa. Kwa tumekaa tumevaa mashuka hivi. Ndio huyu mganga wa Ezekiel. Sasa yule bana kwangu mimi hawezi kitu. Ataongea ongea papa papa huko kwa watu wengi, lakini yeye na wanaongea papa papa ni hao watu wake wa mkono.
Watu wengi.
I know he bribes people to attack us on social media. Yes, I know, I am aware. Do you know that one of her personal assistant ambaye alikuwa ni mpango wake kando, alimleta hapa na akafanya kazi hapa kwangu, na finally akaondoka mwenyewe kwa sababu ya nini? Alijiona amejulikana. You see, Ezekiel amejaribu every corner kunifikia mimi lakini hawezi. Unaona? Na hata kunijibu, afikia alijibu video yangu moja ile ya nyoka. Nasema Jacaranda, akiwa Jacaranda Grounds. Hapo alisema kwamba kuna mganga Kilifi wa nyoka anamtishia na nyoka. Na yeye pia ako na nyoka. Au kumsikia?
Ana nyoka yule.
Alisema mwenyewe mama. Nikuonyeshe. Iko kwa YouTube hapa kwangu kuna wifi bwana. So hata uhitaji gharama. Ingia wifi YouTube nikuonyeshe akisema ana nyoka na yeye kama yangu.
Yake kubwa kuliko yako kama yako.
Hamna, hawezi yule. Yule hawezi show.
Kazi ipo. Sijui kama una jambo lingine kabla tumalizie. Kuna jambo unahisi kwamba tulizungumzia kule ambapo ungependa Wakenya walitambue vile?
Napenda Wakenya watambue kwamba taifa la Kenya linahitaji watu wafanye kazi na watu walipe ushuru na wajukumike na waache kulalamika na wajiepushe na siasa.
Kweli.
Kama mwanasiasa ni mmoja, hatuwezi kuwa sote wanasiasa. Lazima kuwe na mkulima, lazima kuwe na mwanahabari hapo, sawa? Tuamke tufanye kazi, tujenge taifa hili kuliko kulalamika. Kulalamika hakutatusaidia kitu chochote. Umeona?
Kweli.
Kila tawala ina kasoro. Usitafute kasoro za serikali yako unazipublish kwenye vyombo vya habari kwamba ikupatie nini. Unajitia aibu mwenyewe.
Kweli. Unahisi kwamba kuna wanasiasa ambao kwenye Freemasonic wale?
Wanamasoniki wao si walimtetea Ezekiel kule wanasema tukuwaona wewe. Ezekiel alikuwa Senate.
Alienda kule kujaribiwa na kuulizwa maswali.
Wapi walimtetea sawa? Ukitaka kujua kuna wale walimtetea.
Nikiingia kwako niliona kuna mchoro fulani hapa nyuma yangu.
Kwa ile pale.
Inakaa.
Ile ni pentagram ya nyota. Pale nilikuwa nimeweka mtu pale, pale kuna mtu amekaa, alikuwa ametoka Uingereza. Ameingia juzi, kwa jana alikuwa amekaa pale Nikiinua nyota yake sasa. Nikiinua nyota, so lazima nichore pentagram, Solomonic pentagram. Alafu niweke dawa na mishumaa, alafu niliamshe dude sasa. Na inua hapo sasa ndio nyota yake ndio ile.
Uliinua kabisa.
Na iko vizuri. Niinua alafu napima. Na inua nyota yake napima mpaka pale hapo anataka yeye ama kuna vile amelipia alivyolipia basi.
Nafika hapo hapo. Kazi ipo.
So.
Bwana, niseme kwamba shukrani sana kwa muda wako.
Asante kiongozi.
Shukrani sana kwa kuweza kuwajibu wale wafuasi wa Pastor Ezekiel ambao wamesema kwamba ukijua jina la mtu mmoja pale unamzamisha.
Nilisema hivyo kwa sababu wanaongea mno alafu hawamuelewi Ezekiel ninavyofahamu mimi.
Shukrani kwa muda wako.
Aisee, karibu sana.
Bwana, niseme kwamba shukrani sana kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuwa naye Daktari Olonde ambao ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika ulimwengu wa ushirikina na kwamba uganga uganga ule. Hadi wakati mwingine kutoka Kilifi, naomba kusign out, niseme kwamba zidi kutufuatilia kwa taarifa mengi kama hizi. Hadi wakati mwingine, peace.